Jina naitwa Dr. Matokeo Kennedy Erasto, diwani mstaafu wa kata ya Ulaya, wilaya ya Kilosa. Nipo Tende Airport kwa ajili ya kuweza kuja kukagua kiwanja hiki cha ndege kwa ajili ya kuona changamoto mbalimbali ambayo inajitokeza haya maeneo. Haya maeneo yamekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hiki kiwanja sisi tumekifanyia ukarabati na tumetumia gharama ya pesa mpaka hatua hii unavyoona boya leo tumeliweka boya hapo kama unavyoona linaning'inia. Umeona bwana, nia na madhumuni kwamba jinsi gani ndege inaweza ikatua na kuona jambo lolote likafanyika la kiserikali. Lakini sasa kilichojitokeza kwamba haya maeneo yote haya ni machafu na kipande kidogo sana haya maeneo. Kama unamuona huyu bwana bodaboda ametoka zake Tindiga. Tindiga ni sehemu moja kubwa sana ya uzalishaji wa mazao. Lakini sasa serikali ya wilaya ya Kilosa kupitia viongozi wake wanashindwa kuangalia haya maeneo korofi na kuona jinsi gani yaweze kuwasaidia hawa wananchi wa Tindiga. Na Tindiga ni kata kubwa na imefikia sehemu wanapita mpaka kwenye hiki kiwanja cha ndege. Sasa rai yangu mimi kuona jinsi watu wanavyopita haya maeneo, kuanzia leo ni marufuku wasipite kwenye haya maeneo. Mtu yote akipita kwenye haya maeneo, na tulishaweka vibao kwamba marufuku kupita kwenye kiwanja cha ndege. Mtu akipita kwenye kiwanja cha ndege anapigwa faini kutokana na sheria tulizoziweka, lakini wameng'oa leo vile vibao. Sasa jinsi gani kama leo wameng'oa vile vibao, maana yake kwamba hawataki vile vibao viwepo kuonesha haya maeneo si ya kupita. Sasa rai yangu mimi kuanzia leo naomba wasipite kwenye hiki kiwanja cha ndege, wanaharibu haya maeneo, kwa sababu kuna kipindi ilifika sehemu ndege ilitaka itue, wakakuta ng'ombe wengi uwanjani. Kulikuwa na emergency, ndege ilikuwa inatoka Mwanza, ilipata emergency, manake itue hapa, baada hapo iweze kuendelea na safari. Ndege ilishindwa kutua, mwisho wa siku ndege ikapita, ng'ombe walijaa kiwanjani. Nini sasa kifanyike? Mimi niiombe serikali ya wilaya ya Kilosa kupitia viongozi hususani waheshimiwa waliochaguliwa na wananchi, wabunge na madiwani, kwa sababu kata ya Tindiga ni kata kubwa ambayo ni kata ambayo yenye uzalishaji mkubwa. Angalia kama hii gari imetoka Tindiga, hii gari imetoka Tindiga. Na ukicheki hawa ni wananchi wanaokaa Tindiga, lakini leo wanapata shida sehemu kama hii, changamoto. Viongozi wapo hawaoni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wananchi. Leo hii itatokea hata shida ya wananchi ambao wanaweza kujifungua, lakini gari ikipita hapa ambulance inakwama, mwisho wa siku unapoteza uhai wa wananchi. Niombe serikali ya wilaya ya Kilosa, so Tindiga ni sehemu sana kubwa ya uzalishaji wa mazao. Vile vile niombe hata wabunge, madiwani, sehemu kama hii ni sehemu ndogo sana, kuna vifusi kule, yapi maelekezi barabara ya Umoja ambao wanatengeneza, wanaenda wanaomba vifusi, wanakuja wanamwaga hapa, kama vile mimi nilivyofanya pale Magomeni, nilimwaga pale tipa 17, mwisho wa siku ile hali ikawa safi. Kwa mimi kama mimi diwani mstaafu natetea haki za wananchi wanyonge, niombe tuweze kuwasaidia wananchi wanyonge ili kuona jinsi gani wananchi wanyonge wanaweza wasipate changamoto yoyote. Mimi maombi yangu ni hayo, na vile vile ndaitoa hata kwenye vyombo vya habari kuona jinsi gani kama wilaya iweze kuona kipaumbele haya maeneo. Na ripoti kutoka Tende Airport, Dr. Matokeo Kennedy Erasto, mwanaharakati, kiongozi ambao anajitambua kwa ajili changamoto mbalimbali za wananchi. Asante sana. Kama unavyoona boya linaning'inia. Nashukuru sana.